Zetu hizi za ugenini hususan viwanja takribani vitatu, mapato yamekuwa kidogo sana gawio la timu. Nikisema hivyo manake mashabiki huko wanaingia wachache sana, tofauti na tulivyozoea hapa Njombe. Kwa mapato yale yanakuwa ni kidogo sana. Mfano tumekwenda Ruvuma tumepata takribani wa shilingi 700,000, kule Mbeya tumepata wastani wa shilingi 600,000, lakini iliyovunja rekodi zaidi ni uwanja wa Mabatini Mlandizi tumepata shilingi 54,000 gawio la timu.
Msemaji wa timu ya Njombe Mji Silvanus Mhagama analalamikia kupatikana kwa mgao mdogo walipocheza na timu ya Ruvu Shooting na kuonekana timu hiyo haina mashabiki wa kutosha.
TFF ili jambo sasa wajaribu kuliangalia, ni hasara kwa vilabu kama wakiona viwanja haviingizi mapato ya kutosha, kwa sababu hata serikali hapo inapata asilimia zake 18 za VAT. Sasa katika mapato ya 435,000 kwenye uwanja wa Mlandizi Mabatini, ukipiga asilimia 18 sijui serikali imechukua shilingi ngapi? Wakati hapa serikali kwenye uwanja wa Sabasaba inachukua zaidi ya milioni 7-6 hapa, asilimia 20 na asilimia 18, si ndio? Uone hapa wanaingiza fedha nyingi sana. Sasa ukizijumlisha kwenye uwanja wa Mabatini kwa 435,000 ukizidisha mechi 13.
Mhagama anatoa ushauri kwa TFF ili timu kuondokana na kupata hasara kwa kuwa timu zinasafirishwa kwa pesa nyingi na kushindwa kupata fedha za kutosha kwenye mgao wao.
Pato ukitolea mfano mapato yanapokuwa madogo kwenye viwanja ambavyo tumeenda vya ugenini, tunashauri nini TFF? Kwa sababu kunakuwa na changamoto, fedha mnapata kidogo sana. Mimi ni shauri TFF ijaribu kugeuza mpira wa miguu Tanzania ni biashara pia kupitia viwanja vya mpira. Sasa inawezekana kuna shida fulani lakini kwenye eneo hilo, lakini wahusika wa wenye timu yao au vyama vya mpira kwenye mikoa yao, na sisi tunataka tujiongeze kwenye hilo eneo kuhamasisha.
Timu ya Njombe Mji imeingia Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2017-18 na mpaka sasa bado inaendelea kutafuta wadhamini wa kuiwezesha kiuchumi, huku ikiendelea kutegemea kupata fedha kutoka kwa mashabiki kwa kutembeza bakuli. Friday Abu, Star TV, Njombe.